Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amisa na natumaini ya kwamba mnaendelea salama na mimi niko sawa. Kwa leo tutaongelea neno linalosema barua zetu. Ya, tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 3:3. Biblia inasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoiandaa, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho Mtakatifu, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Ya, Bwana Yesu asifiwe sana. Eti sisi ni barua ya Kristo ambayo iliandaliwa kwa Roho Mtakatifu, na haikuandaliwa eti kwamba ni kwa mioyo ambayo ni mawe, hapana, bali ni kwa mioyo ya nyama. Kwa hiyo tukijua hili, tunapaswa sasa tuhakikishe barua zetu sisi wa Kristo ziko safi, yani hakuna uchafu wowote. Lakini tukiangalia kwa Wakristo wa leo, tunajua hili jambo kwamba tunastahili tuwe mfano kwa wenzetu ambao wako nje, lakini tena barua zetu zinachafuka. Unakuta sisi wenyewe tena tunaanza kujiingiza kwenye mada ambazo hazistahili, tunaanza kujiingiza kwenye vitu ambavyo Mkristo hastahili kuwa hemo, na inakwenda kuchafua barua zetu, inakwenda kuchafua yetu reputation. So tunapaswa tuwe angalisho na hayo mambo, kwa sababu tumewekwa hapa, tumepokea wokovu ili kwamba tupate kuwaleta wengine kwa Mungu, tupate kuokoa wengine. Na tukikuja kuonekana kwamba barua zetu tena hazipendezi kwa jamii, tutashindwa kuwaokoa kwa sababu watatuangalia, wanasema mwenyewe kwa kia kunihubiria hivi, mwenyewe kwanza ako hivi, barua yako hivyo ishachafuka tayari. Kwa hiyo unapaswa muda kila saa, kila siku barua yako iwe safi, imesafikana, ili kwamba ikurahisishie wewe kuwaokoa wengine, kuwahubiria wengine wapate kuokoka. Paulo akasema kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Na wewe pia watu wapate kukufata wewe kama unavyomfuata Kristo. Isiwe tu wewe unasomaga somaga maandiko unasema na mimi nitakuwa kama Paulo kabisa, alikuwa jasiri katika Bwana, hakuwa anamuogopa mwanadamu yoyote, alikuwa ni mtume aliyejituma. Wewe tu unakuwa soma soma hivyo, mtu mwingine huko kwa kuangalia kwa sema vile vile naye anakuwa Mkristo. Hakuna staajabu kwanza kukuona unajitia katika kazi za Mungu. Kwa sababu gani? Umechafua barua yako. So na wewe pia mtu akuangalie, akufate wewe kama unavyomfuata Kristo. Akuangalie aseme ai, yani napendaga kisi fulana na kuaga, napendaga kisi na kuaga hivi na hivi na hivi. Naye aingie, naye aokoke. Naye aokoke. Barua yako iwavutie wengi kwa Kristo, iwalete watu kwa Mungu. Sio barua yako wewe iwe chafu hadi wale watu ambao walikuwa wanakutaniwa wako ndani ya wokovu wanaanza kukimbia, wanaanza kutoka ndani ya wokovu. Ama wale ambao walikuwa nje kukuona wewe, siwezi ingia huko. Angalia fulani, angalia fulani gisi yako. Kwa sababu wa matendo yako wewe mwenyewe. Matendo yetu ndio yanakwenda kuchafua barua zetu sisi wa Kristo. Na tunajua hivyo, lakini hatupendi kubadilika. Ya, tasoma lingine andiko hapa, Wakorinto wa pili hiyo hiyo 6:4 6:3 nasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu usilaumiwe. Eti tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote ili utumishi wetu sisi usilaumiwe. Yaani inamaanisha tuwe watu wa kujichunguza kila saa, niko aje, niko aje, niko aje, ili kwamba hao watu ambao wako nje wakituangalia wapendezwe na matendo yetu hata wapate kuokoka. Muda mwingine kwake tena lazimu mtu asimame aanze kuhubiri, kusema sema sana, aanze kushauria, hapana. Muda mwingine ni we mwenyewe tu uwe tu vizuri, mtu mwingine kule atapata mashauri katika tu kuyaangalia maisha yako jinsi yalivyo. Mwingine atahubiriwa tu kupitia maisha yako jinsi unavyoyaishi, kupitia barua yako jinsi iko sawa.
Lakini watu wanakwenda kuchafua mabarua zao kwa sababu ya maongezi, kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya kujisahau. Hayo yote anakwenda kufanya watu achafue zao barua, na sio vizuri. Mkristo kama Mkristo, yaani barua yako isomeke vizuri mbele za watu, sio barua yako isomeke kule, huyu mtoto hapana kabisa, huyu hivi anakuwa Mkristo kabisa. Barua hivyo ishaanza kusomeka hivyo, ushalitukanisha neno la Mungu. Yaani neno la Mungu lishazarauliwa hivyo, injili ishazarauliwa kwa sababu yako wewe ulishindwa kufanya nani yako barua yako iwe sawa. Na hiyo itakuwa ni huruma sana, ni vibaya sana kwa mambo kama nayo kutokea. Wengine hata akiomba watu wanamwangalia hivyo, naye ako naomba nini? Ako naomba nini cha kuomba? Ameshachafua barua yake. Ndio mwenyewe anakuwa posti posti tu kwa sababu ashachafua barua yake. Yaani watu tena wanaanza kuona Ukristo wako kuwa ni kitu cha kawaida, hawakuchukulii tena serious. Hata unaweza ukawaambia kitu cha maana, lakini wanaona ndio wenyewe anasemaga tu, baadaye tena sitamuona kule kusherehe, baadaye tena sitamuona na post hivi ku Instagram, baadaye tutamuona ku TikTok, tutamuona tena baadaye. Kwa sababu gani? Umechafua barua yako. Barua ya Mkristo ni ya kuwa safi kila siku, kila saa, ili kwamba wale ambao wako nje ya wokovu wale watuone sisi wapendezwe. Yaani ni kambinu kakuwakokota watu ndani, kakuwaingiza watu katika pendo la Mungu. Ya, nitasoma Luka 1, nisome hapa Luka 1 mstari wa Okay, Luka 1:16. Eti na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Sasa hapa ni utabiri ambao Zakaria babake ya Yohana alitabiriwa na nabii, alitabiriwa na malaika Gabrieli kwamba Yohana atakapozaliwa atawarejesha watu kwa Mungu, ataandaa mioyo ya watu ili kwamba imrudilie Mungu. Sasa na hiyo ni kazi ya kila Mkristo kufanya hivyo, kukokota watu, kuandaa mioyo ya watu. Sasa wewe ukikutaniwa barua yako iko hivi na chafuka chafuka, iko na matonyo matonyo eko, utashindwa watu, hautaweza kuandaa watu. Na ni kazi ambayo tumepewa kuandaa watu, kuandaa mioyo ya watu iende kwa Mungu. Lakini tunakuja kuangalia gisi barua ziko, barua uko nasoma barua ya mtu, maneno yake tu ya mtaani, uko nasikia hata huruma kwa jinsi yako. Bwana Yesu apate kutuhurumia sana. Ya, sina mengi ya kusema, bali tu ni kusema tu kwamba tuhakikishe barua zetu ziko sawa, zinasomeka vizuri mbele za watu, ili kwamba tupate kuokoa wengine, tupate kuleta wengine kwa Yesu. Na Mungu awabariki sana.